Alhamdulillah, tunashukuru kuwa hapa kwa graduation hii ya leo, na tumefurahi vile vijana ile presentations walifanya. Huyu kijana aliongea juu ya leadership and the gift of education. Mashallah. Elimu ni muhimu. Elimu ndo kifunguo ya kuwafungulia maisha yenu ya mbele. Lakini ile elimu ambayo iko bora zaidi ni ile elimu ambayo nyinyi mumekwenda kusomea, elimu ya akhera, na tunawapongeza sana kwa hiyo. Na baadaye mutaweza kuwa viongozi katika sekta mingi. Viongozi ni wengi, tuko na viongozi wa dini kama walimu wenyu ambayo wako hapa leo, tuko na viongozi wa biashara, na tuko na viongozi wa kisiasa. Wote ni viongozi, kila mtu jukumu yake ni tofauti. Sheikh Korme ambaye yuko hapa leo anavaa kofia mingi ya uongozi. Yeye ni kiongozi kwa biashara, yeye ni kiongozi kwa dini, na yeye ni kiongozi pia kwa wazee ya jamii yake. Hiyo yote ni uongozi. Lakini lazima tukumbuke kama Waislamu, uongozi ni amana kwa dini yetu ya Kiislamu. Ni trust ambayo unapewa na watu wale ambayo wanakubali kusikiza maneno yako. Na hiyo amana ni muhimu sana kuchunga. Ni kama amana, ni kama deni mtu akikupatia, ama mtu akupatia kitu yake umwekee, si lazima utaichunga na utairudisha ikiwa vile vile ulivyopewa. Na uongozi ni hivyo pia. Viongozi wakipata uongozi wanafaa kuwa na vitu tatu. Wanafaa kuwa na vision, yani wanaweza kuona mbali. Wanafaa kuwa na kalbi ya kutimiza ile vitu wamepewa, na wanafaa kuwa na adala, to be just and fair. Na sisi tunataka kupongeza walimu wa madrasa hii, wamekuwa na vision, wamekuwa na kalbi, na wamekuwa watu adala. Walikuwa na vision ya kujenga wakafi yao, na wakakuwa na kalbi ya kuanzisha, na kwa hiyo tunawashukuru. Jambo lingine, siku ile mtakuwa viongozi katika hali yoyote, mkumbuke ya kwamba tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu saba watakuwa chini ya kivuli ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na mmoja wapo wa kwanza ule ambaye atakuwa chini ya kivuli ya Mwenyezi Mungu ni Imamun Adil, a just leader, a just and fair leader. Hiyo ni jambo mnafaa kukumbuka. Na jambo lingine, tukiwa viongozi, mara nyingine utapata viongozi wengine wanajifanya wanajua mengi na wanajifanya kila kitu wanajua. As a leader, kama kiongozi, lazima ujue limitation yako. Na tunapewa example na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofuatwa na Jibril alaihi wasallam akamwambia iqra, soma. Mtume alijibu, sijui kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuuliza Jibril nisome nini. Alimwambia wazi, mimi sijui kusoma, si msomi. Kwa ajili kama kiongozi alijua limitation yake. Na kuanzia leo Unajua Meja Dekow na Mheshimiwa Ado ambaye ameondoka, MP Ado, mara mingi wanapenda kuniambia ongea kwa Kisomali. Kutoka leo mimi jawabu yangu sijui kuongea Kisomali. Nitakuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. I will know my limitation. Sitapita hiyo. Na inshallah mkifanikiwa kuwa viongozi, muweke imani yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia kwa ajili ya wakati na salatu ya dhuhuri inatukaribia, nitawacha Governor Nadhif ataongea juu ya mipango ile ambayo tumeongea na Sheikh Khalifa juu ya fundraising ya wakaf ya Najah. Nafikiri Governor Nadhif tulikuwa naye pamoja, atawaeleza.